Aliyekuwa rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84 ni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bwana Abdelaziz aliongoza nchi hiyo kwa takriban miongo miwili na kuachia madaraka mwaka 2019 baada ya jaribio lake la kugombea muhula wa tano na kusababisha machafuko makubwa. Alikuwa kiungo muhimu katika vita vya kupigania uhuru miaka ya 1950 hadi mwaka 1960. Mwaka 1999 baada ya Algeria kujikwamua kutoka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilisababisha vifo zaidi ya watu 200,000. Bwana Abdelaziz hakuonekana hadharani tangu mwaka 2013 baada ya kuugua kiharusi ambacho kiliathiri uwezo wake wa kuzungumza na kutembea. Bwana Abdelaziz aliishi uhamishoni sehemu ya miaka ya 1980 kuepuka mashtaka ya ufisadi ambayo mwishowe yalifutwa. Alirejea nyumbani mwaka 1990 kuchukua hatua ya uongozi mwaka 1999 kama kiongozi wa kwanza wa kiraia wa Algeria ndani ya zaidi ya miongo mitatu. Mtu huyo alijulikana kama Boutef alifanikiwa kuongoza mchakato wa amani kati ya jeshi la wanamgambo waliojihami ambao walikuwa wakipigana kati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Ni wajibu wangu kuhabarisha kile ambacho kinatokea ulimwenguni. Endelea kubaki na sisi. Hii ni Uweza TV, naitwa Ramadhani Shawal.